Kituo cha Mkono kwa Mkono au One Stop Center ni kituo ambacho kimeanzishwa kutokana na utafiti ambao ulifanyika kuonekana kwamba hawa manusura wanaokuwa wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji au ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, wanahangaika kupata huduma. Kwa hiyo wamekuwa wanatapatapa, wanaenda mara anabidi aende polisi, anabidi sio akamtafute ustawi wa jamii uko wapi, anabidi akatafute hospitali iko wapi. Kwa hiyo huduma anazohitaji zinapatikana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo anahangaika, na katika kuhangaika huko anapoteza nini? Ushahidi wa kesi, kwa sababu tunajua kwa mtu anayofanyiwa ukatili lazima kesi yake iende wapi? Mahakamani. Sasa akipoteza ushahidi, na maana ile kesi atashindwa, itaonekana kama hakufanyiwa wakati alifanyiwa. Kwa hiyo tufanyaje? Ndio ikaja wazo la kuanzisha huduma zote zikae ndani ya roof moja, under one roof. Kwa hiyo hizo huduma zote zipatikane under one roof.
Paa moja.
Yaani zipatikane ndani ya paa moja. Kwa hiyo jengo moja kuna kipindi nilitengeneza hiyo paa, nilitengeneza la maboksi, hilo paa linaloonyesha huduma zinazopatikana humo. Kwa hiyo lile paa nililotengeneza lilikuwa linaonyesha upande huu hapa lilikuwa linaonyesha huduma za ustawi wa jamii, upande huu huduma za kitiba, upande huu nikaweka huduma za kipolisi, upande huu hapa nikaweka huduma za kisheria. Kwa hiyo ukiangalia ile paa ilikuwa lina vipande vinne vimeunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba zile huduma zote zinapatikana ndani ya rufu moja, ya paa moja au sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya One Stop Center. Kwa hiyo tunaposema One Stop Center katika masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, na katika mradi huu hasa tunazungumzia udhalilishaji wa kingono, tunamaanisha hicho kitu. Kwa hiyo ukifika pale kwa afisa ustawi wa jamii utazipata huduma kama ushauri na saa, muongozo wa huduma zote zinapatikanaje, mambo ya rufaa, mambo ya kuunganishwa na huduma zingine, na pia hata jamii, hata familia au mtu mwenyewe aliyefanyiwa ukatili kuwezeshwa kurudi upya katika jamii, maana amepitia jambo zito au gumu, kwa hiyo arudi katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini akitoka hapo, ina maana ataingia kwa nani? Kwa polisi. Polisi yeye kazi yake atakuja kuielezea vizuri, lakini polisi naye atamhudumia kwa zile huduma za kipolisi ambazo tunazifahamu pamoja na mambo ya K3, kwa hiyo inapatikana humo humo ndani. Akitoka hapo anaingia chumba cha nani? Cha daktari. Daktari atamhudumia huduma za kidaktari, kwa hiyo atampa yale matibabu kama kawaida, atamfanyia mambo ya vipimo kama kawaida, na kuna huduma za kinga atazipata. Akimaliza hapo atakutana na mwanasheria ambaye yeye atampa utaratibu wa kesi yake, kesi yake na inaendaje. Kwa hiyo yeye na jinsi gani atapata haki zake. Kwa hiyo yote atapata kwa nani? Kwa mwanasheria. Anasema mimi sina uwezo, lakini wanasheria watatuelezea jinsi wanavyotoa hizo huduma bure kabisa. Kwa hiyo kwa One Stop Center yetu hapa Mwananyamala au kituo cha Mkono kwa Mkono kipo na kinafanya kazi na huduma zote zinapatikana, lakini isipokuwa huduma ya msaada wa kisheria tulikuwa hatuna direct hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaifanya kwa kufanya linkage, yaani tunamuunganisha na huduma. Na bahati nzuri sasa hivi tuko na LHRC wameahidi, si ndio? Si ndio ahadi hiyo imetolewa? Wameahidi kwamba wanaleta mwanasheria. Kwa hiyo tutakuwa na mwanasheria hapa. Kwa hiyo mambo ya kisheria yote tutamalizia.